Goli Mayele anatetema Mayele onani kayataka Mayele kayataka Mayele analijua goli Mayele anawakera Mayele Ti, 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 ti. Tena ti, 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 ti. Awote ti, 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 ti. Tetema ti, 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 ti. Makoro nani kayataka Mayele kayataka Mayele analijua goli Mayele anawakera Mayele onani kayataka Mayele kayataka Mayele analijua goli Mayele anatetema Mayele mpenda Mayele akamatwa swekwe mbaroni na aliyemleta Mayele moja kwa moja peponi. Makolo wanaona bora funge mwingine ila sio Mayele. Mayele twende ti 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 tena ti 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 awote ti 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 tetema ti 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 ti. Makoro nani kayataka Mayele kayataka Mayele akifunga tugori Mayele anatetema Mayele onani kayataka Mayele kayataka Mayele analijua goli Mayele anawakera Mayele. Inatosha, inatosha, inatosha kwa mashabiki wote wa Yanga. Nyimbo leo inaachiwa leo usiku, wote waingie YouTube wakasubscribe waka view kila kitu. Ya, na magoma mengi yote ya Yanga wataikuta huko.
Tukutane Mwanza.
Ya, alafu kitu kingine, alafu kitu kingine jamani.
Daudi Yanga, elezee nyimbo hiyo, tuelezee. Tuelezee nyimbo hiyo.
Hii nyimbo naweza nikaelezea, hii ni nyimbo ametunga msanii Viwalo Viva, huyu msanii ambaye anaimbaga nyimbo za Singeli, anaimbaga nyimbo za Bongo Flava, pia anaimba nyimbo za Yanga. Nadhani wengi mnamfahamu, anaitwa Viwalo Viva. Tuseme mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga nimeipokea kwa mikono miwili hiyo nyimbo. Tumeona kwamba ni nyimbo ambayo wengi tumeipokea, inafanya vizuri. Tuseme kwamba na sisi tuko tayari kumsapoti, hatuwezi kumwacha. Kwa hiyo tuseme kwamba tutamsupport kwa jinsi tutavyoweza kuingia kule YouTube na sehemu zote. Lakini niwaambie tu wakazi wa Mwanza, tunakuja Mwanza kuhakikisha tunakuja kuchukua point 3 kwenye mechi dhidi ya Biashara. Safari hatuna masiara. Tunataka tumalize ligi bila kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo niombe wakazi wa kanda ya Ziwa kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha hapo kanda ya Ziwa tunapata point 3 mechi dhidi ya ndugu zetu wakazi wa Musoma wa Biashara. Baada ya hapo tuje turudi hapa Taifa kucheza dhidi ya Coastal Union. Yote kwa yote, vile vile kwa wakazi wa Ziwa, jambo lingine kubwa, muhakikishe uwanja wa CCM Kirumba Mwanza mnyama hatoki kama tulivyokuwa tumeishia mara ya mwisho. Gerson John Tegete anafunga pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na safari nawaomba tena kwa umoja wenu kama vile vile mlivyoshirikiana kipindi kile na uongozi wa Yanga, matawi yote ya Yanga kanda ya Ziwa tulishirikiana kwa pamoja tukamfunga Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na waomba tena safari tuhakikishe kwenye kombe la FA nusu finali tuhakikishe tunamfunga tena Simba tena kwa mara nyingine, tuendeleze historia yetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema naomba kwa umoja wenu tushikamane kwa pamoja.
Daudi, leo umekuja na kombe, ina maana gani hiyo kuja na kombe na kuondoka na ushindi?
Hili kombe ni maandalizi ya kunyanyua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na FA, ambapo hii tumeshaanza kufanya mazoezi, tumeshakubaliana kwa pamoja na msemaji wa dunia alishatuambia. Msemaji wa dunia nadhani mnamjua, msemaji wa bara la Afrika, namzungumzia Bugatti Haji Manara, anayezungumza bila kubana pua nchi hii. Ametuambia kabisa tuanze mazoezi ya kunyanyua kombe, na sisi hatuna sababu ya kukataa, tumeshaanza mazoezi ya kunyanyua kombe kama hivi tunalo.
Bwana asante.